Nani mkali kati ya huyu na huyu? Nani ni mkali zaidi kwenye soka? Tunaanzia hapa nyumbani Tanzania. Mzee wangu, habari za wakati?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unakuita nani?
Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani.
Shabani Ramadhani, shabiki wa Simba Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Sisi ndio wazee wa Simba wenyewe.
Mimi na swali moja hapa la nani mkali kati ya wachezaji wawili. Mchezaji wa kwanza ni Faisal Salum Feitoto, ndio mchezaji wa kwanza. Mchezaji wa pili hapa ni Pacome Zouzoua. Nani mkali kati ya wawili?
Kati ya hao wawili mimi Faisali namkubali. Namkubali. Faisali ni kijana mdogo na kwa nchi yetu kama hii tumepata vijana wadogo kama hao, ni furaha kubwa sana kwetu. Ni furaha kubwa kwetu. Kwa hiyo Faisali mimi namweka ni mchezaji mzuri sana.
Kwa maneno anasema kwamba bana Faisal anaenda kule, akija Simba utafurahi.
Faisali akija Simba mimi naona ndio mahali pake sahihi kafika yani. Ndio mahali kwake sahihi kafika. Kwa hiyo sina shaka na Faisali, ndio mahali pake kafika sahihi kabisa, kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tunamhitaji, lakini ameona kwamba angalie ni kilabu gani kubwa ambayo itaweza kumplace, itaweza kumsaidia mbeleni, akaona bora aingie Simba.
Wewe ungekuwa una nafasi ya kumshauri kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids, una nafasi ya kumshauri, usajili umekamilika, mbaki nafasi ya mchezaji mmoja tu na wachezaji wawili wote wameshakubali kusajiliwa Simba, Faisal na Pacome Zouzoua. Ungeondoka na Faisal na kumwacha Pacome Zouzoua?
Mimi kwa upande wangu nimeona bora Faisali ndo aingie pale.
Habari za wakati?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Klaus Cosmas.
Bana Cosmas, wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi ni Yanga.
Shabiki wa Yanga. Sasa mimi na swali moja jepesi hapa. Nani mkali kati ya wachezaji hao wawili? Wewe ndio kocha kwenye timu yako, unatakiwa msajili mchezaji mmoja tu kati ya wachezaji wawili na tayari wote wameshakubali kusajiliwa ndani ya kikosi chako. Pacome Zouzoua, Faisal Salum Feitoto, unamsajili nani na kwa nini?
Mimi kwa upande wangu kwanza kabisa naweza nikamweka Pacome. Kwa sababu Pacome kazi anayoifanya ni kubwa. Kwanza ametoka Ivory Coast kwenye ligi yao akiwa ni mtu ambaye aliongoza nani? Aliongoza, alikuwa MVP. Sasa wakati anakuja huku na mambo aliyofanya ni makubwa. Tukirejea nyuma kwenye kilabu bingwa tumeona kabisa kwamba mechi aliyoicheza kati ya Al Ahly na Yanga, kitu alichokifanya, alifanya mambo makubwa, akasawazisha goli ikawa 1-1, hatimaye tukashika nafasi ya pili kwenye qualify. Kwa hiyo basi tunasema mimi kama mimi labda ningekuwa ni kocha kati ya hao watu wawili ningemchukua Pacome Zouzoua kuingia kwenye kikosi changu.
Tunapiga story na dau. Kuna mdau mwingine hapa. Njoo sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa tuzungumze kidogo kuhusiana kinachoendelea. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Chacha.
Bana Chacha, mambo yanaendaje? Shabiki wa Simba Yanga?
Mimi shabiki ya Yanga.
Shabiki wa Yanga. Hebu tuongee mpira kabisa, achana masuala ya ushabiki.
Ushabiki.
Wewe ni kocha, umepata nafasi ya kuwa kocha, unatakiwa msajili mchezaji mmoja tu kati ya wachezaji hao wawili. Pacome Zouzoua na Faisal Salum Feitoto. Nani utamsajili na kwa nini?
Pacome ni aibu. Pacome.
Yaani utamwacha Faisal umchukue Pacome?
Kabisa, uhakika.
Kwa nini? Kwa nini?
Asa Pacome si professional bana. Pacome professional.
Kwani Faisal sio professional?
Sio kivile. Hawezi kumfikia Pacome. Pacome ni namba nyingine. Huo ndio uhalisia.
Yaani unamwacha Faisal unamchukua Pacome. Hapo umeacha ushabiki au umekumbatia ushabiki?
Unasema tuache mahaba, tuache ushabiki. Twende kimpira. Pacome ni noma.
Noma ya Pacome ni ipi?
So, unajua bana kitu kizuri kinaonekana. Kizuri yani vizuri aga vijifichi. Unamuona Pacome anapokuwa uwanjani anafanya nini na Chama nani huyo Faisal anafanya nini? Pacome ni noma, huwezi kumwacha Pacome tu kaondoka na Faisal. Hata kwenye mechi kubwa unaona Pacome anafanya kitu, unaona anaamua mechi kubwa.
Hizi mechi ndogo ndogo ndio Faisal labda unamuona anatakata na nini, lakini big match Faisal mimi sija kumuona makali yake.
Ila Faisal si ameamua mpaka timu ya taifa mechi kubwa ile.
Timu ya taifa ile ya timu ya taifa Ile tunashinda mbili.
Tumeshinda mbili hapa.
Sana uteotea tu kia aina aina, lakini ile ni jamaa kila siku ni mwendelezo ule anafanya ni mambo. Pacome kiukweli, yani tuache tu in short, Pacome ni mzuri kuliko Faisal.
Na mwili shabiki wa Wananchi Young Africans naye pia amezungumza kuhusiana na eneo letu la pili, nani mkali kati ya Pacome Zouzoua na Faisal Salum Feitoto. Bila shaka umepata nafasi ya kusikiliza na kuelewa kile ambacho kinaendelea. Tumalizane na mwana Simba hapa. Tumalizane na mwana Simba hapa kabla hatujafika tamati kidogo hapa tuzungumze. Ndugu, habari za kwako?
Bwana kwema kaka.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Juma Peter.
Shabiki wa Simba.
Mimi Simba damu, kila mara huwa unanioji hapa mimi.
Okay.
Waga nimo ndani ya dimba.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja leo la tofauti kabisa. Wewe ni kocha. Kuna wachezaji wawili wamebaki, unatakiwa usajili mmoja. Mmoja abaki, yani asicheze, mmoja acheze kwenye timu yako. Wa kwanza ni Pacome Zouzoua.
Sawa sawa.
Wa pili ni Faisal Salum Feitoto. Wewe unamsajili nani na nani unamwacha?
Mimi nitamsajili Feitoto kwa sababu ni mzawa. Hawa wageni wanakuja tu wakati mwingine wanatupa burudani, lakini mimi lazima niende na Mtanzania mwenzangu. Nitampa kipaumbele, nitamsajili tu atafanya mambo.
Kwa sababu ya uzawa peke yake ama kiwango cha Faisal ni zaidi ya Pacome Zouzoua?
Faisal yuko vizuri yani. Kiwango chake hakibadiliki yani.
Kuna tetesi zinasema kwamba Faisal anaweza akajiunga na Simba. Hii unaipokeaje kama shabiki wa Simba?
Mimi nitafurahia yani kwa sababu ni mchezaji mzuri. Akiingia pale atatusaidia mambo fulani yani. Kwa sababu unakuta kuna wachezaji wengine wako Simba pale wanazidiwa mambo mengi na Faisal.
Faisal anawazidi wachezaji walioko Simba na wengine Yanga kule.
Wanawazidi na wengine wako Yanga wanawazidi tu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.